Zanzibar bado tunaishi kwenye maisha ya kuombaomba, kitu ambacho si kizuri sana. Najua nikisema baadhi ya makamishna hampendezi sana na hili, lakini kiukweli lazima tujiongeze, tutafute shughuli za kufanya.
Matatu.
Maanake ukishakuwa una human resource hii ambayo ukipata sehemu, ukipata, unajua tumetembelea wapi kule, sijui Kilwa au yani wana kiwanda cha matofali, wanazalisha matofali, lakini mwanzo hawapewi hizo mashine, hawakupewa. Walikuwa wanajitoa, wanaenda kuwalimia watu, wanakusanya hela zao. Baadaye zimekuwa nyingi, wakanunua mashine ya kufyatulia matofali, wanachimba mawe, jua wanafanyaje. Sasa hivi wana miradi mikubwa inaendelea. Hakuna mtu aloanza kwa kuanza tunakupewa hiki fanya. Lazima tuanze taratibu taratibu, lakini tukijipanga vizuri kiwilaya, kimikoa, pengine hata kizanzibar kwa ujumla, maana yake tunaweza tukawa tuna chama chenye nguvu kwa sababu watu wa kufanya kazi tunao.
Mkuu wa wilaya yetu tulishirikiana naye kwa dhati katika kusimamia maboresho ya katiba na POR yetu ambayo leo hii nchi za Afrika ya Kusini na Uganda wanataka kuja kujifunza jinsi tulivyoandaa katiba na POR yetu. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wahida, wahida, wahida.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Niongezee hapo, nakumbuka Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya yeye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maboresho ya katiba. Mimi nilikuwa katibu wake. Tulizunguka baadhi ya maeneo, kwa mfano pale mkoa wa Dar es Salaam tulipanga kukutana maeneo fulani ya Magomeni.
Wahida, wahida, wahida.
Mimi sijafika, yeye ameshafika ananisubiri.
Katupambania vo.
Na tumepambana mpaka katiba hii imepita. Lakini kubwa zaidi, katika katiba hii ina vipengele ambavyo vimeitambua rasmi Zanzibar kama sehemu ya chama cha Skauti Tanzania. Imemtambua rasmi Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama mlezi mwenza. Maana mlezi wetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Rais wa Zanzibar ni mlezi mwenza. Na kama hiyo haitoshi, kwenye katiba imeeleza pia Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar naye ni makamu wa rais wa chama cha Skauti Tanzania.
Nafasi za DC wetu, tumekuja kumpongeza kwa kuiboresha skauti yetu hadi hapa ilipofika. Kwa hiyo mimi sitaki kutoa nasaha nyingine zozote, mambo yote ishasemwa na ICC wangu kutoka bara. Mimi nimetumwa na makao makuu nije nikushukuruni sana wote mliohudhuria, lakini shukurani nyingi na za dhati zimfikie mwenyewe Mheshimiwa DC. Tunamshukuru na tunampongeza. Chama cha Skauti kinasema kinatambua jitihada zake hadi tulipofika hapa.